Watu wanapata mtihani kwa sababu ikitokea vita ya Mashariki ya Kati, dhiki kuu inahusu Wakristo na Waislamu wote wanahusika. Kwa hiyo Marekani hajali Mkatoliki wala Muislamu, wao wanatuangalia mipango yao ya dunia inakwendaje. Wala kina Netanyahu wanaitaka sana Irani iangamie kwa kipindi hichi, kwa sababu Biblia inasema kwamba vita vitapiganwa na watawachochea watu, watawakusanya mpaka sehemu inaitwa Harmagedon. Harmagedon ni wapi? Kaskazini mwa Israeli, ambayo Waislamu wanaita Malhamatul Kubra. Labda niseme kitu kimoja watu waelewe vizuri. Irani hatotoboa, kwa maana kwamba dunia yetu malizika mpaka Israeli ndio iwe superpower duniani, kwa mujibu wa maelezo ya Mtume mwenyewe, mpaka aje huyu Mahdi ambaye ni kiongozi wa Waislamu, anakuja Waislamu washachapika sana. Kama Irani atawashinda Marekani, tutasema kwamba pengine hii hadithi ya Mtume itakuwa si sahihi, kwamba dunia bado iko kwenye machafuko, iko kwenye dhuluma, mpaka uje utawala wa haki wa Kristo.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tunakaa hapa na Sheikh Abubakar Kada kuiongelea Irani. Irani bwana ni taifa pekee ambalo lilikuwa limebaki pale Mashariki ya Kati likiwa bado halijavamiwa sana na Marekani na lilikuwa linaonekana kama ni taifa imara sana. Lakini sasa hivi tumeshuhudia maandamano ya muda mrefu, huku kuna baadhi ya vifaa vya Kimarekani vya kijeshi vinaonekana vimeanza kukaribia kusogea kule ambapo hatuna uhakika, inawezekana muda wowote Marekani ataivamia Irani. Kwa hiyo nikasema mwalimu, tuliongelee hili kidogo, hasa kwa ajili ya current affairs, watu wajue nini kinachoendelea duniani. Karibu sana mwalimu, habari za leo, wasalimia watazamaji.
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, hatuna budi tena kumshukuru Mwenyezi Mungu na kukutana tena katika maudhui hii na katika mada hii tukijadili hali halisi ilivyo Mashariki ya Kati. Ndugu zangu, eneo la Mashariki ya Kati ni eneo nyeti sana kimataifa na kimkakati na kidunia na kijiografia, kwa sababu hakuna superpower yoyote duniani iliyowahi kuwa superpower bila kufika katika hilo eneo, kuanzia utawala wa Roman Empire, kuanzia utawala wa Babylon ambao wenyewe pia ilikuwa ni maeneo hayo hayo, utawala wa Persian Empire ambao ni wa Irani, mpaka utawala wa Mongoli wa Genghis Khan. Walifika Mashariki ya Kati, wakashambulia, wakavamia na wakalichukua ile eneo na wakafanya mauaji makubwa sana katika maeneo hayo ya Mashariki ya Kati. Kwa sababu gani? Ni maeneo ambayo ni ya kimkakati, ni maeneo ambayo ni nyeti. Sasa ndugu zangu, kulingana na hali ilivyo hivi sasa, kama alivyosema ndugu mtangazaji, ni kwamba hali si shwari duniani. Kuna mambo mengi yanapita hapa, pengine sisi hatuyaelewi. Kuna mambo ya siri ambayo yanapangwa na hao wenye dunia yao ambao ni superpower, hao Marekani, Warusi na watu wengine na Wachina, wote hawa na mambo yao ambao wanayapanga, lakini yanapotokea pengine ulimwengu ndio unaweza ukaelewa nini hasa wanachokimaanisha. Lakini kimsingi tuseme kwamba mambo haya yana maana kubwa sana kimataifa, kwa sababu si mara ya kwanza Irani kushambuliwa. Kama unakumbuka, mwaka jana mwezi wa 6 ilitokea vita mfano wa hii, na Marekani akasema kwamba hahusiki na vita hii, lakini baadaye tena Marekani wakasema kwamba wao ndio walihusika na Israeli wao ndio walikuwa naye sambamba na walimsaidia kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo inawezekana vita vya mwanzoni vya mwaka jana vya mwezi wa 6 Marekani alikuwa anapima maji kuona haya maji mengi au vipi, lakini pengine baada ya kujiridhisha na kuona kwamba kuna uwezekano sasa aanzishe vita kamili, hilo linalotokea sasa hivi inawezekana likawa ni hivyo. Au pengine bado Marekani nia yake sio hiyo. Maana si mara ya kwanza Marekani kuleta manuari zake maeneo ya Mashariki ya Kati. Ameshafanya mara nyingi na ameshaleta, baadaye anatoa, analeta, anatoa. Lakini kwa sasa hivi kwa hali inayoonekana kuna asilimia 99 huenda vita vikatokea, kwa sababu tumeona hata ndani ya Israeli Wayahudi wengi sana wanakimbilia Jordan, wengine wanaondoka. Na hii ni dalili ya wazi kwamba kuna kitu ambacho kinaandaliwa kikubwa ambacho kitakachotokea. Tuliona hata baadhi ya kambi za Marekani zilizoko Qatar wanapunguza baadhi ya vifaa. Lakini tunaona sasa hivi wanarudisha baadhi ya vifaa. Lakini mwelekeo ulivyo sasa hivi inaonyesha kwamba uwanja wa vita utakuwa ni Jordan. Hata zile ndege F-35 ambazo ndege za kisasa kabisa, ndege janja zile za Marekani zinapelekwa Jordan. Kwa hiyo kuna uwezekano mashambulizi yakaanzia Jordan katika ardhi ambayo si Israeli. Ili sasa Israeli aepuke kilichompata baada ya vita vile vya mwaka jana. Maana kiukweli tuseme vita ni vita.
Na vita havina macho. Vita vile kwa njia moja au nyingine vilimwathiri Mwisraeli. Ule ukweli lazima tuuseme huo. Na sasa labda pengine Marekani sasa na Israeli wanajiandaa sasa kutumia ardhi nyingine, kwa sababu tumeona sasa hivi Saudi Arabia amekataa na Kuwait amekataa ardhi yake isitumike, na Qatar na nchi zingine za Mashariki ya Kati.
Okay.
Lakini Marekani ina uwezekano akatumia meli zake za vita ambazo zenyewe meli zake ni kama bezi za kivita na anazo nyingi sana.
Okay.
Kwa hiyo Marekani anaweza akashambulia bila kutumia nchi yote.
Okay.
Lakini sasa kama hilo litatokea, tumeona Wairani wanasema nao wana uwezo wa kuzipiga na kuzizamisha kwenye maji zile meli zote. Sasa vita kama hii, ndugu mtangazaji, si vita ndogo.
Okay. Labda kabla hatujaendelea sana. Kwa unavyoona kwa mfano hivyo Qatar, Saudi Arabia kukataa kwamba maeneo yao, maanga yao yasitumike katika vita, inawezekana ni kama kumsaidia ya Iran ambaye ni Muislamu mwenzao, au wao wanakataa tu lakini hawana nia yote ya kumsaidia mwenzao Iran ambaye ni jirani yao pale pale.
Na nafikiri wanalisema hili kwa sababu Irani ashasema sasa hivi hatachagua nchi yoyote ambayo Marekani atatumia anga yake au ardhi, naye atashambulia hapo hapo.
Okay. Okay.
Nafikiri hicho ndicho ambacho wa Saudi Arabia na watu wa Ghuba wanaogopa.
Okay.
Saudi Arabia kwa jinsi ambavyo amejijenga katika miji yake na mitambo ya mafuta, nafikiri itakuwa ni tatizo kidogo kama Iran atashambulia nani, kwa sababu vita ni vita.
Ndio.
Na ina maana kama vita vikianza, hakuna vita vina macho. Kuna uwezekano kabisa mitambo ya mafuta ya kuzalisha mafuta Irani akaipiga.
Okay.
Sasa akipiga mitambo ya mafuta ya Saudi Arabia, huoni kashamtia njaa. Kwa hiyo lazima hilo naye aangalie kwa njia moja au nyingine kwamba sawa, Marekani anaweza akatumia ardhi yangu na anga yangu, lakini je, itakuwaje? Lakini kama itatokea Marekani akaanza kushambulia kutoka sehemu nyingine na Saudi Arabia akajiridhisha akaona Irani anaenda kushindwa kabisa, Marekani atatumia anga ya Saudi Arabia, atatumia anga ya Qatar na nchi zingine zozote, kwa sababu wale vile vile wa Saudi Arabia, wa Qatar, watu wa Bahrain hawamtaki Muirani, wanamuogopa.
Okay. Kumbe hawana urafiki wao kwamba wamsaidie ndugu yao. Si ni ndugu wale Waislamu wote?
Ni ndugu, lakini urafiki ule ni urafiki wa mashaka. Kila mtu anataka ukubwa pale.
Okay.
Saudi Arabia anataka awe bosi, uelewe vizuri hilo.
Ndio.
Katika eneo la Mashariki ya Kati, Saudi Arabia anataka naye afanyeje?
Awe mkubwa.
Awe mkubwa. Na sio yeye tu, kuna bwana mwingine anaitwa Mturuki, naye anataka sasa hivi naye awe superpower, atawale eneo hilo.
Okay.
Muisraeli anataka, Muirani anataka. Kwa hiyo kuna nchi kama nne zinagombana pale na Myahudi.
Okay.
Sasa kwa hiyo hiyo ni vita ambayo si ya kawaida. Kwa hiyo una uwezekano hilo ulisema kwamba Waarabu wa Saudi Arabia wanaogopa kwa sababu waliona baada ya vita vile makombora ya Irani yalifika Israeli na yakatia hasara. Kwa hiyo Saudi Arabia anaona hapa nikikubali hili nafikiri naweza nami nikapata hasara kubwa sana.
Anaweza kaanza na mimi mwenyewe. Okay. Sawa. Kuna jambo lingine ambalo vile vile najiuliza kuhusiana na hizi vita ambazo zinaendelea duniani. Tumeona hapa jana tu nafikiri China nao wameripoti kwamba kulikuwa kuna maandamano ya kimya kimya kutaka kufanya mapinduzi. Haya, Iran hivyo ndo wanapigwa. Labda kuna tabiri zozote labda za vitabu vya kale ambazo zilitabiri kuhusiana na haya mambo, kwa sababu kama nchi kama Iran nafikiri ni nchi ambayo imeandikwa andikwa sana kwenye vitabu ambavyo vinahusiana na unabii au kuhusiana na tuseme na hizi imani.
Na kwanza ieleweke vizuri kwamba Wairani kama Waislamu wao wana utabiri nyingi sana.
Ndio. Okay.
Utabiri wa Wairani na Waislamu wote wanaamini kabla ya mwisho wa dunia atakuja kiongozi anaitwa Mahdi.
Okay.
Huyu Mahdi ndio kiongozi wa mwisho ambaye atakuja kusimika dola ya Kiislamu duniani.
Okay.
Na kwa mujibu wa maelezo na masimulizi ya Bwana Mtume Muhammad ni kwamba huyu Mahdi atakuwa ni katika ukoo wa masharifu, ukoo wa Mtume Muhammad kupitia kizazi cha Ali.
Okay. Okay.
Na Wairani kama nilivyokuambia katika mada iliyopita, yule kiongozi wa Irani ni katika ukoo huo huo wa Mtume. Sasa ulielewe vizuri kinachofanyika hapa. Hata yule kiongozi wa Lebanoni Nasrallah, yule aliuawa na Israeli, yule vile vile ni katika ukoo wa Mtume.
Ndio.
Ndio maana anavaa kilemba cheusi.
Okay.
Wale Wahuthi wa Yemen, wale ambao wanapiga Israeli, wale ni kizazi cha Mtume, ni Bani Hashim, wale ni Makureishi.
Okay.
Huyu kiongozi wa Irani mwenyewe ni Mkureishi. Kwa hiyo umeona hapa kuna jambo kubwa ambalo linatengenezwa hapo na Muirani. Muirani ana itikadi pamoja na sisi Waislamu kwamba kabla ya kiama kusimama itasimama dola kubwa ya Kiislamu ya mwisho ambayo yenyewe itakuwa inafuata mafundisho ya Mtume na Qur'ani, ambayo dola hii itatawala mpaka arudi Yesu duniani ambaye ni Nabii Isa.
Okay.
Kwa hiyo kwa mujibu wa imani ya Kiislamu, utawala huu wa Kiislamu chini ya Imam Mahdi Utashirikiana na Yesu kuja kusimamisha utawala wa mwisho duniani.
Okay.
Umeelewa hiyo imani yetu hiyo sasa?
Ndio.
Kwa hiyo utawala wetu unaungana na Yesu, kwamba hata Imam Mahdi atakapoanza kutawala maeneo ya Syria ataswalisha swala kama ni asubuhi, ndio Yesu atateremka. Yesu akiteremka atamkuta huyu Mahdi ndio kiongozi pale. Tayari Uislamu ushateka maeneo mengi ya Mashariki ya Kati pale. Ndio Mtume anasema katika hadithi sahihi, anasema kaifa antum, vipi itakuwa nyie Waislamu, idha nazala, atakapoteremka Ibn Maryam, Yesu mwana wa Maryam, fikum, miongoni mwenu, wa imamukum minkum, na nyie mtakuwa na imamu wenu, mtakuwa na kiongozi. Kiongozi huyo ndio Mahdi, ambaye kwa mujibu wa masimulizi ya Kiislamu atatawala miaka 7 tu. Akishatawala miaka 7, Mahdi atamwachia uongozi Yesu. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo ndio itikadi ya Waislamu. Lakini kadhalika Wayahudi pia nao wanaamini kwamba lazima wao wasimamishe State of Israel, dola ya Israeli ambayo itakuwa chini ya Masihi mkuu wa Kiyahudi, ambaye kwa mujibu wa masimulizi wa Mayahudi Masihi huyo aliyeahidiwa hajaja.
Yaani kwamba mpaka leo bado hajazaliwa Yesu.
Huyo Masihi ambaye ni Yesu hajazaliwa Kwa Wayahudi.
kwa Wayahudi. Okay.
Kwa hiyo atazaliwa, atakuja pale Jerusalem kipindi ambacho hekalu itabidi lijengwe tena. Likishajengwa hekalu hilo la Jerusalem, huyu mpinga Kristo huyo, maana huyo Masihi wa Kiyahudi sisi tunaamini ndo Masihi Dajjal.
Okay.
Wakristo anasema kwamba huyo ni mpinga Kristo. Ukisoma katika Wathesalonike anasema atakaa katika nyumba ya Mungu na kujiita yeye Mungu na kujiinua. Kwa hiyo huyu atakuwa ni Masihi wa Kiyahudi. Lakini Wakristo pia wanaamini kwamba Yesu atakuja duniani mara ya pili.
Okay. Ndio, hilo kweli.
Sasa ndio hapa ndio inakuja swala la muhimu ambalo natakuwa kidini ambalo tunalizungumza sisi.
Ndio.
Kwamba wale Wakristo wa Zayuni, wale Christianity Zionism, ambao katika makanisa yao na bendera za Israeli, wao ndio wanasupport State of Israel.
Ndio. Okay.
Kwa sababu wao wanasema kwamba Yesu akija utawala wao wake utakuwa ndani ya Jerusalem, ambao Yesu atatawala miaka 1000 akitokea pale Jerusalem. Na hawa wanaamini kwa itikadi yao ni kuanzia mwaka wa millennium, kuanzia miaka 2000 kwenda huko tunakwenda, ndio wanasema millennium, ambao ni miaka 2000 ambayo imetoka kwenye kitabu cha Ufunuo, miaka 2000 ya utawala wa Yesu duniani. Kwa hiyo wale Wakristo ambao ni wako Marekani kwa kifupi, ambao wanatawala Amerika, wale ndio Christian Zionism, ambao hawa ndio wanasaidia na Wayahudi. Kila mtu ana agenda yake.
Okay.
Wao wanaamini Yesu anarudi kutawala akitokea Jerusalem, lakini kadhalika Wayahudi wanaamini Masihi aliyeahidiwa, ambaye Wayahudi walimsubiri muda mrefu, lakini alikuwa haji.
Okay.
Wamekaa wakimsubiri Masihi aje awakomboe. Masihi akuja, wakapigwa Spain na Wakatoliki.
Okay.
Wakamsubiri Masihi aliyeahidiwa zama za kati hapa, mpaka wakati wanaandika nadharia ya Uzayuni, Wayahudi wanapigwa tu. Wakienda huko nchi mbalimbali wanapigwa, wakienda sehemu maeneo mbalimbali wanapigwa na kudhulumiwa, mpaka ikaanzishwa sheria ambayo inaitwa anti-Semitic ya kuwalinda Wayahudi. Kwa kila maeneo ambayo Wayahudi walikuwa wanakwenda wakawa wanapigwa. Lakini hiyo haikutosha. Wakati wa Hitler waliuawa zaidi ya Wayahudi milioni 6. Wayahudi hao milioni 6 waliuawa na Hitler ndio walichochea sasa wazo la kuwepo taifa la Israeli. Kwa hiyo taifa la Israeli lilikuja baada ya mauaji makubwa ya wazungu dhidi ya Wayahudi, kwa maana kwamba hata wazungu na Wayahudi hawana uhusiano wa kivile. Wayahudi wanajua kabisa kwamba wazungu wamewapiga sana, wamewaua sana kuliko hata Waislamu. Kwanza Waislamu hawajaua Wayahudi wengi. Hitler peke yake ameua Wayahudi milioni 6. Sasa bado hiyo ni cha mtoto. Kuna kitu ambacho kinaitwa dhiki kuu, ambayo Wayahudi wanaamini hiyo dhiki kuu itatokea, Wayahudi watapigwa na mataifa yote watatengwa, mpaka hata itabidi Yesu ateremke kuwatetea. Sasa dhiki kuu inapatikana wapi? Labda tu kwa wale watu wapenda maandiko, twende kitabu cha Danieli 12, soma mstari wa kwanza.
Sawa sawa.
Tuone hiyo dhiki kuu kwa mujibu wa wale wanaoamini maandiko matakatifu inasemaje. Danieli 12 mstari wa 7.
Mstari wa 7.
Naam.
Sawa. Danieli 12 mstari wa 7 anasema, Nami nikamsikia yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, hapo alipoinua mkono wake wa kulia na mkono wake wa kushoto kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai milele na milele, ya kwamba itakuwa nyakati tatu na nusu tena watakapokuwa wamekwisha kuvunja nguvu zao hao watu watakatifu, ndipo mambo hayo yote yatakapotimizwa.
Naam. Naam. Ndio. Naam. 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 Kwa hiyo mambo yote hayo yatatimizwa baada ya watakatifu kuvunjwa nguvu. Yaani watapigwa sana. Sasa hebu anzia mstari wa kwanza hapo kwanza. Danieli 12:1, si ndio unasoma hiyo?
Ndiyo. Mstari wa kwanza anasema, wakati huo Mikaeli atasimama jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu kulipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile.
Kwa hiyo hapa wanamzungumzia huyu malaika Mikaeli kwamba atasimama kuwasaidia baada ya dhiki kuu, kwamba watakuwa na shida kubwa sana. Na hata ukisoma kitabu cha Yeremia wameelezea dhiki hiyo. Ukisoma Yeremia 30 mstari wa 7 wameeleza juu ya dhiki kuu, kipindi ambacho ni cha mpito, kipindi ambacho Wayahudi wana struggle, wanapambana, lakini mataifa yote yanakuja kuwageuka dakika za mwisho na kuwatesa sana Wayahudi. Yeremia 30 mstari wa 7.
Ole, maana siku ile ni kuu, hata hapana inayofanana nayo.
Naam.
Maana ni wakati wa taabu yake Yakobo, lakini ataokolewa kutoka kwayo.
Naam. Kwa hiyo katika mapambano yote haya Wayahudi wataokolewa. Wataokolewa na nani? Yesu. Itabidi atakapoteremka itabidi wamkiri Yesu.
Okay.
Maana atakapokuja Masihi wa uongo ambaye ni mpinga Kristo, ambaye ni Masihi Dajjali, ambaye Wayahudi watamwamini. Lakini Biblia inasema kwamba huyu Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake.
Okay.
Biblia imesema Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake. Na Mtume vile vile amesema kwamba Nabii Isa atamuua huyu bwana akiwa ukanda wa magharibi huko Hebron.
Okay.
Kwa hiyo atauawa huyu Masihi Dajjali, Masihi wa uongo na Yesu. Kwa hiyo atakapokufa Masihi wao huyu wa uongo wa Wayahudi ndio itabidi wamkubali Yesu.
Okay.
Lakini wakati wanamkubali Yesu, ina maana wao washachapika sana.
Okay.
Washapigwa sana hawa Wayahudi. Sasa kipindi hichi ambacho tunakisema sisi, ambacho unakiona sisi, hatujajua kwamba ndio ile vita iliyokusudiwa.
Okay.
Maana hapa kama juzi ulivyomsikia yule kiongozi wa Irani alivyosema kwamba hii ndio itakuwa ni vita yao ya mwisho wao na Israeli.
Ndio. Okay.
Itakuwa ni vita ya kuamua nani mkubwa Mashariki ya Kati. Kwa hiyo ndugu simulizi, kama yatatokea vita safari hii, vita Wairani wanasema ni vita yao ya mwisho.
Okay. Wameapa ni vita ya mwisho. Hawapigani tena.
Yaani baada ya vita hiyo, ima wabaki kuwa taifa, ima wateketee.
Ndio. Okay.
Na wamesema kwamba hiyo ni jihadi. Na unajua jihadi kwa maana kwamba kama ni wakitangaza jihadi kwamba wanavyosema, ina maana Lebanoni wale Hezbollah wako vitani, Houthi kama ulivyosikia taarifa zingine zinavyosema.
Ndio.
Wale Houthi wamesema vita vikianza wao wanadili na meli tu
Okay.
zinazopita Bahari Nyekundu na Bahari ya Hindi. Anasema hakuna meli itakayopita. Kwa maana kwamba sisi huku tulipo kama kwa Tanzania, duniani, mafuta itakuwa ni mtihani.
Okay.
Na mimi nahisi kama Marekani kule Venezuela amekwenda kutengeneza mazingira ya mafuta, na mashaka Marekani anataka kutuua njaa. Kwa sababu yeye ana uhakika wa mafuta hivi sasa.
Ndio.
Venezuela na mafuta mengi sana. Wanasema Venezuela ndio nchi inaongoza kuwa na hifadhi kubwa ya mafuta duniani.
Okay.
Kwa hiyo yeye kama akashajihakikishia mafuta, na angalia matukio yanafuatana muda mchache tu baada ya yule kiongozi kutekwa Maduro, Marekani ameshaingia mkataba na viongozi walioko, ina maana mafuta sasa Marekani imekuwa dalali.
Ndio.
Ina maana mafuta ya Venezuela yeye ndio anauza, alafu anagawana pesa.
Faida. Ndio, ndio.
Sasa kama Marekani ana uhakika wa mafuta, hawezi kujali tena kwa Mashariki ya Kati. Kwa hiyo inawezekana sasa hivi ule wakati wa vita umefika, na Marekani inavyoonyesha kwamba yeye sasa atakuwa ni dalali wa mafuta, atakuwa anauzia watu wa Ulaya mafuta, anawauzia na baadhi ya watu wengine mafuta, lakini pale Mashariki ya Kati, wenzangu na mie, kama nchi za Asia, za Afrika ambayo tunategemea mafuta, tutakuwa tuna wakati mgumu sana.
Okay.
Tutakuwa na wakati mgumu sana. Lakini kama tulivyosema kwamba kipindi hichi ni kipindi ambacho kibibilia, nataka unisomee aya moja katika kitabu cha Ufunuo mstari wa 16, 14 mpaka 16.
Ndio.
Kwa sababu katika utabiri wa maandiko Biblia imeeleza wazi kwamba vita ya mwisho itapigwa na eneo zima la Mashariki ya Kati.
Okay.
Ndio maana nataka usome katika kitabu cha Ufunuo 16, 14 mpaka mstari wa 16.
Mstari wa 14 anasema, hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi.
Kwa hiyo kuna vita ya Mungu ambayo ni vita kuu. Kuna vita ya kwanza ya dunia, kuna vita ya pili ya dunia, kama ya tatu zitatokea, kuna vita ya Mungu ambayo hii sasa itakuwa ni kama ni vita ya dini. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya vita hii ndio Yesu ataibuka. Wakati mataifa yanapambana na kumenyana. Vita hii inapiganiwa wapi? Endelea, malizia ile andiko.
Tazama naja kama mwizi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaione aibu yake. Wakawakusanya hadi mahali paitwapo kwa Kiebrania Harmagedoni. Na huyo wa saba akalimimina bakuli lake juu ya anga. Sauti kuu ikatoka katika hekalu, katika kile kiti cha enzi ikisema, imekwisha kuwa.
Kwa hiyo hapa wanasema kwamba ndani ya matukio haya yote yanayotokea, dhiki kuu, watu wanapata mtihani, kwa sababu ikitokea vita ya Mashariki ya Kati, dhiki kuu inahusu Wakristo na Waislamu wote wanahusika.
Okay.
Kwa sababu Marekani hajali Mkristo wala Muislamu. Marekani hana dini. Kwani labda nikuulize simulizi, yule kiongozi wa Venezuela anaitwa nani? Maduro. Si ni Mkatoliki?
Ndio.
Lakini Marekani amemkamata, amemdhalilisha. Kwa hiyo Marekani hajali Mkatoliki wala Muislamu. Wao wanachoangalia mipango yao ya dunia inakwendaje?
Kutafuta utajiri.
Kutafuta mali na utajiri, kwa sababu Israeli wana sera moja na Marekani. Wakiwa nchi ya Kikatoliki wanapiga vita wa Protestant.
Ndio. Okay.
Wanasupport wa Katoliki.
Okay.
Wakiwa nchi ya Kiprotestanti kama Marekani wanawapiga vita wa Katoliki, wanasapoti Protestant. Kama unavyoona Marekani, marais wa Katoliki hawapewi madaraka muda mrefu.
Okay.
Rais wa kwanza Mkatoliki Marekani kwa ni John F. Kennedy, aliuawa kipindi cha kwanza cha muhula wake.
Okay.
Rais wa pili Mkatoliki ambao alimpa mamlaka ni Joe Biden. Na huyu alikuwa si Mkatoliki kindakindaki, kwa sababu huyu mpaka ndoa za mashoga alikuwa anafungisha yeye mwenyewe.
Okay.
Lakini pia huyu naye ametawala kipindi kimoja tu. Wamempiga chini. Karudi Trump huyu, ambaye huyu ni Myahudi kwa maana na Myahudi kwa maana ya Mzayuni. Maana kuna Uyahudi wa kuzaliwa na ule Uzayuni, ile itikadi ya Kiyahudi.
Ndio.
Ambayo itikadi hii mpango wake ni Jerusalem. Na hakuna kitu ambacho Marekani wamewahi kufanya kama Trump alichofanya kwa Wayahudi. Yeye ndio mtu wa kwanza kuhamisha makao makuu ya kutoka Tel Aviv kupeleka ubalozi Jerusalem. Lakini huu ulikuwa ni mpango wa muda mrefu wa Marekani.
Okay.
Na hata kama umefuatilia kwa makini, hata mpango wa Greenland, kumbe mpango ulikuwa ni miaka 150 iliyopita, walikuwa wanataka ile eneo.
Okay.
Lakini walikuwa wanatafuta mtu gani tumvishe kengele. Trump kapatikana. Kwa hiyo Trump si mtu wa kawaida. Na mimi ninavyoona ni kwamba wala kina Netanyahu wanaitaka sana Irani iangamie kwa kipindi hichi.
Okay.
Na ndio maana umeona kwamba hapa mapambano haya yatakwenda, hayataisha sasa hivi. Kwa sababu Biblia inasema kwamba vita vitapiganwa na watawachochea watu, watawakusanya mpaka sehemu inaitwa Harmagedon. Harmagedon ni wapi? Kaskazini mwa Israeli. Pale ambapo Israeli anapiga na wale Hezbollah, lile eneo lote mpaka Syria. Ndio ardhi ya vita vya mwisho ambayo Waislamu wanaita Malhamatul Kubra, kwamba vita vya mwisho uwanja huo ni pale pale panatajwa, ni Shamu, ni hapo hapo Israeli, ambayo ni uwanja wa vita vya mwisho. Kwa hiyo ndani ya vita hivi, labda niseme kitu kimoja watu waelewe vizuri. Irani hatotoboa. Kwa sababu
inaonekana mtu akisema Irani hatoboe inaonekana kama ni chuki za Uislamu.
Hapana, kwa sababu sisi Waislamu tunaamini kwamba wakati wa mpinga Kristo ambaye ni Masihi Dajjali, Mtume amesema Masihi Dajjali atakuwa ni Myahudi. Tena Myahudi mwenyewe amezaliwa Irani, Mtume amesema katika mji unaitwa Isfahani.
Okay.
Huu mji wa Isfahani ndio ule mji ambao ulikuwa na kinu cha nyuklia Marekani alikipiga vile vile juzi katika vita vya siku 12.
Okay.
Kwa hiyo Mtume anasema huyu Masihi Dajjali amezaliwa Irani, Isfahani. Yeye ni Myahudi. Na Mtume anasema huyu Masihi Dajjali hakuna atakayemweza duniani.
Okay.
Hakuna atakayemudu. Na huyu atakuwa ni Myahudi, lazima aje pale Israeli ili asimike ule utawala wa Kiyahudi pale. Kwa maana kwamba dunia yetu malizika mpaka Israeli ndio iwe superpower duniani. Kwa mujibu wa maelezo ya Mtume mwenyewe. Kwa hiyo superpower si Marekani wala Mrusi, itakuja kuwa ni Israeli chini ya Masihi Dajjali mpinga Kristo, ambayo itatawala ulimwengu mzima mpaka aje huyu Mahdi ambaye ni kiongozi wa Waislamu. Anakuja, Waislamu washachapika sana.
Ndio Mahdi atakapokuja sasa anaanzisha operesheni yake ya kijeshi. Baadaye anaungana na Yesu na anakuja kumdhibiti huyu Masihi Dajjal ambaye ni Myahudi huyu ambaye ndio mwenye mtandao wa Israeli kubwa hii, the Greater Israel. Sasa kama hawa ndio waasisi wa mpango huo, nani atakayewazidi kwa sasa hivi?
Okay.
Kama Irani atawashinda Marekani, tutasema kwamba pengine hii hadithi ya Mtume itakuwa si sahihi. Lakini kwa maana ya fitina hizi za Masihi Dajjal, hawa watawashinda watu wote mpaka aje Imamu Mahdi,
Okay.
ambao wa Irani vile vile huyu Imam Mahdi wanaamini katika maimamu wao 12. Katika maimamu 12 wa Irani wanaamini katika wale maimamu wao 12 ni huyu Mahdi vile vile yumo, ambaye huyu atakuja kurejesha haki duniani.
Okay.
Dunia iko ndani ya dhulma, dunia iko ndani ya mauaji. Itikadi ambao Wakristo pia wanaamini kwamba dunia bado iko kwenye machafuko, iko kwenye dhuluma mpaka uje utawala wa haki wa Kristo. Sisi tunasema kwamba uje utawala wa haki wa Mahdi.
Okay.
Wayahudi wanasema uje utawala wao wa haki ambao Wayahudi wamedhulumiwa duniani, wamepigwa maeneo mengi. Wamepigwa Ulaya, wamepigwa Urusi, wamepigwa Ujerumani, hakuna mtu wa kuwasaidia. Ikabidi wapambane sasa kuanzisha taifa la Israeli. Wamepambana kweli kweli, na wakasema ile kuuliwa kwa Wayahudi milioni 6 ulichochea wazo lao la kuunda State of Israel.
Okay.
Kwa maana hiyo ndio maana Waisraeli mpaka leo hawana katiba andishi.
Okay.
Kama ya kwetu. Yaani kila labda bunge la katiba yake, kila muhimili la katiba yake, hawana katiba moja kama ya kwetu. Kwa sababu wao wanaamini kwamba mwenye haki ya kuunda taifa la Israeli ni huyo Masihi. Na ndio maana hata wale Wayahudi kuna mgogoro mkubwa sana pale ndani ya Israeli baina hawa kina Netanyahu ambao ni masekula na wale Wayahudi wa dini ambao wanavaa vikofia wale kama vya papa vile vya makuhani wanavaa wale vikofia.
Okay.
Ndio maana wale wanakataa kujiunga na jeshi la Israeli. Na sasa hivi wanalazimishwa wajiunge na jeshi la Israeli kwa sababu wanaona kuna upungufu wa askari. Wanakataa. Na wale Wayahudi sio Wazayuni. Wao wanaamini mwenye haki ya kuja kuunda Israeli ni Masihi, sio Israeli ya kibinadamu, wao wanaipinga.
Okay.
Kwa hiyo si kwamba Wayahudi wote wanaungana na ile serikali yao. Wapo Wayahudi wengi wanapinga. Ile ni serikali ambayo ina mrengo wa Kizayuni ambao hata Wayahudi wengi wa kidini hawaikubali.
Okay.
Wanasema mwenye haki ya kuunda taifa la Israeli ni Masihi. Lakini wale Wazayuni wanasema tumekaa muda mrefu Masihi haji, sisi tunakungutwa tu. Tumepigwa Urusi, Masihi hajaja kutusaidia. Tumepigwa Spain na Waroma. Tumepigwa Urusi, mpaka Ulaya Wayahudi alikuwa hakai sehemu anashambuliwa. Maana Wayahudi Ulaya walikuwa wanaishi kibaguzi. Ni taifa la ubaguzi wa kujitenga tenga. Kwa hiyo kuna kipindi walikuwa wanawindwa kama swala duniani huko Ulaya. Kwa nini? Kwa sababu walionekana wanapinga Ukristo. Wakristo wanaamini Yesu ni Mungu wao na ni mwokozi wao. Wayahudi wanasema huyo Yesu ni Myahudi mwenzetu, sio Mungu.
Okay.
Kwa hiyo watu hawa vile vile walikuwa ni tishio katika imani ya kanisa. Kwa hiyo walipata shida sana kwa Ulaya. Kwa hiyo wanapambana sasa kuunda taifa lao ambalo wao wanaamini sasa mpaka aje Masihi aliyekusudiwa aje kuwakomboa na kuwatoa hapo walipo. Sasa Masihi anakujaje wakati kuna nchi bado zinatishia uhai wao?
Okay.
Ndio maana wako katika harakati sasa wa kuhakikisha kwamba nchi zote zinatiishwa, zinakuwa chini yao. Ndio maana umeona Syria wameipiga, Afghanistan wameshambulia, wameipiga nani, Yemen imepigwa, Somalia wameikunguta, nchi zote Palestina, Gaza umeona kule kumepigwa.
Ndio.
Nchi iliyobaki ni Irani, na yule Mturuki wanamvutia pumzi kwa sababu yule Mturuki hajulikani kwamba ni mzungu au ni Muislamu, hajulikani kwa sababu yeye kwenye NATO yumo, kwenye Umoja wa Ulaya anataka kuingia nini, mtu mnafiki mnafiki haeleweki.
Okay.
Kwenye Uislamu yumo Mturuki, siasa yake hata haieleweki mpaka sasa hivi
Hata kwenye Ukristo yumo.
yumo, haeleweki, yani Mturuki. Ndio maana kwenye NATO yumo, kwenda kuwapiga Waislamu Afghanistan, Mturuki yuko anashiriki na NATO, anawakunguta Waislamu wenzake. Kwa hiyo haieleweki. Kwa yule ana kazi kubwa na nani, kwa sababu tayari yeye anafuata Uzayuni.
Okay.
Na kwa nini? Kwa sababu kiongozi wa kwanza wa Kituruki anaitwa Kemal Atatürk, baada ya kuvunjwa kwa Ottoman ilikuwa ni pandikizo la Kizayuni.
Okay.
Na ndio maana alipiga marufuku hata baadhi ya watu kusali kwa kutumia Kiarabu.
Okay.
Waturuki wa zamani walikuwa wanatumia lugha ya Kiarabu kama maandishi. Yaani sijui unanielewa vizuri. Walikuwa wanatumia herufi za Kiarabu katika kuandika.
Okay.
Kemal Atatürk amefuta herufi za Kiarabu, ameweka za Kilatini, za Kizungu.
Okay.
Akawa anaambiwa Waturuki waswali kwa lugha ya Kituruki. Yaani Suratul Fatiha imetafsiriwa waswali kwa lugha ile ya Kituruki, sio kwa Kiarabu.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye alihujumu kweli kweli Uislamu. Kwa hiyo Waturuki hawaeleweki eleweki, lakini pia Israeli hawaamini. Ndio maana Israeli amesema hivi, akishamdhibiti Muirani, kituo kinachofuata na kwenda Pakistani. Maana Wapakistani ni Waislamu wenye silaha za nyuklia, ni Waislamu hatari sana. Lazima nao wadhibitiwe, wanyang'anywe zile silaha. Na ndio maana Pakistani wamesema kwamba ndani ya vita hii kama ikianza, anamsaidia Muirani moja kwa moja.
Okay.
Na kuna uwezekano kama Irani itapigwa silaha za nyuklia, huenda Irani akanunua kutoka Pakistani aka revenge.
Okay.
Kwa hiyo Pakistani yumo katika mpango wa kukung'utwa. Uturuki naye pamoja na unafiki wake naye yuko anatakiwa apigwe. Saudi Arabia huyo pamoja unamuona yuko na Marekani, lakini vile vile hawambakizi.
Okay.
Ili Israeli abaki kuwa ni super power pale Mashariki ya Kati, abaki kuwa ni taifa kubwa Mashariki ya Kati, asiwe na mpinzani. Lakini ndani hivi ndugu mtangazaji, hii vita itakuwa ni kubwa sana kwa jinsi ninavyoona mimi. Itakuwa ni vita kubwa, vita ambayo itagharimu umwagikaji wa damu, na ndio maana Irani imesema kwamba vita hii itakuwa ni jihadi sasa.
Okay.
Na kwamba vita hii ikianza hamna sisi simamishe vita tuongee. Irani imesema biashara hiyo hakuna. Hapa ni kuchapana mpaka kieleweke. Sasa sijui kama Trump kweli amedhamiria kuingia vitani au vipi. Ni swala la kusubiri na kuona. Na Irani, ndugu nani simulizi, ana majeshi yasiyopungua manne. Ana jeshi la serikali ambalo linaitwa Sepa, ili jeshi la serikali ambalo lilikuwepo tangia zamani. Alafu baada ya mapinduzi ya Irani wakaunda jeshi linaitwa IRGC. Jeshi hili lina matawi yake kama Quds Force, ambacho hii Quds Force ilikuwa inaendeshwa na mtu anaitwa Qasim Suleimani, ambayo Trump ni mtu hatari sana. Alimshambulia bwana akiwa ndani ya nchi nyingine, ametoka uwanja wa ndege akamuua.
Okay.
Na bwana mmoja tu Al-Muhandis akawaua wakiwa ndani ya airport, aliwaua kigaidi.
Al-Qasim
Qasim Suleimani alikuwa jenerali mkubwa sana. Yeye ndo alikuwa anapanga mipango yote kuhusu Hezbollah, kuhusu male Mahuthi. Na huyu bwana akaenda Iraki akaunda jeshi lingine kama la Hezbollah. Kuna Hezbollah Iraki aliunda huyu Qasim Suleimani.
Okay.
Huyu bwana. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye ni very dangerous kwa Israel na Marekani. Kwa hiyo Trump akaenda kumshambulia akamuua. Lakini wanasema pamoja na vikosi vingine vya Irani vya wananchi vya kujitolea mwanga ambavyo vinaitwa Basiji. Kwa hiyo wanasema Wairani wanamiliki takriban vikosi 1,400,000 vya jeshi ambavyo viko chini ya Quds Force. Quds Force iko chini ya yule Imamu Khamenei huyu, ambaye Waisraeli wanasema kwamba huenda wakamshambulia na kumuua. Na juzi wakawa wakasema wao wamejificha kwenye mahandaki. Asijifiche vipi sasa? Hivi kwa hali ya uhasama kama huu, wao wanakaa hadharani, Wayahudi wanakuwa.
Kweli.
Hata vita ikitokea leo Netanyahu anajificha kwenye mahandaki, hawezi kukaa hivi hivi auawe kizembezembe. Kwa hiyo lazima naye ajihami. Kwa hiyo hapa mimi ninavyoona ni kwamba kama itatokea vita hiyo itakayotokea, ndugu simulizi, itakuwa ni vita kubwa na ni vita ambayo kusema kweli sijui tusemeje, lakini itakuwa na hasara kubwa kwa ulimwengu.
Ulimwengu. Sio Irani pekee.
Sio Irani peke yake.
Okay.
Kwa mfano sisi huku tunategemea mafuta kutoka Mashariki ya Kati, tunayapataje?
Okay.
Kwa hiyo kutakuwa na tatizo. Biashara, meli za biashara je, zinatoka China kuja huku zinapita wapi? Eneo lote la kwa eneo la vita. Kwa hiyo tutakuwa na hali ngumu kweli kweli, tutakuwa katika kipindi kigumu kama hilo litajitokeza.
Lakini kuna faida yoyote labda ya wale zile nchi za Mashariki ya Kati, wale majirani wa Irani ambao kuna nguvu, kuna faida yoyote wataipata iwapo Irani akateketea kaisha, au kitakuwa ni hasara kwao?
Hawapati faida yoyote, ila faida watakayoipata wao ni ule tu kwamba tulikuwa tunamuogopa kaondoka.
Okay.
Yaani wewe unaweza kuwa na mtu ambaye ni adui wako, siku akifa utaenda kuzika, pengine unalia machozi ya uongo, lakini unasema afadhali kafa. Ujiona mtu kafa watu wanafanya sherehe.
Kweli.
Si kwamba yule mtu alikuwa na madhara na wao, ila ni husuda tu na chuki. Kwa hiyo kuna watu wanamchukia Muirani kwa maana tu kwamba huyu bwana uwepo wake unatufanya sisi tuonekane madhalili. Kwamba leo Muirani ndio nchi pekee ambayo inamtunishia msuli Marekani. Hakuna nchi yoyote baada ya vita vya pili vya dunia aliyoweza kwenda kushambulia kambi za Marekani.
Okay.
Hakuna. Lakini Muirani kafanya jeuri hiyo. Ameshambulia kambi za Marekani zilizoko kule Qatar, ameshambulia kambi za Marekani Iraki baada ya kufa Qasim Soleimani, na aliziteketeza zote. Mpaka askari 100 wa Marekani wakawa machizi kabisa. Wakapelekwa Ujerumani kutibiwa.
Alitumia ballistic missile. Na sasa hivi Mwirani sasa hivi kashakuwa na teknolojia ya kutengeneza intercontinental ballistic missile.
Okay.
Na Mrusi kamsaidia. Kama unakumbuka alifanya majaribio.
Ndio.
Akarusha kombora kutoka Irani mpaka likaenda kule Siberia kwenye barafu likaangukia kule. Intercontinental ballistic missile ambayo Irani sasa hivi anaweza kupiga ndani ya Marekani akiwa pale Irani. Sasa kwa uwezo kama huo Israeli atakubali? Maana kwa spidi ya Irani ilivyo hivi sasa, kama watamuacha miaka 10 mingine, itabidi lazima Marekani na Mrusi na China watangaze, bwana sasa hivi tushakuwa wakubwa wanne. Kwamba kuna Marekani, kuna China, kuna Mrusi, Mwirani na superpower. Wamkubali awe mkubwa mwenzao. La kama wanasema hapana, kisiki hichi inabidi tukingoe sasa hivi, basi lazima hapo tutashuhudia mtanange mkubwa sana wa vita pale Mashariki ya Kati.
Lazima wahakikishe wanamuua kweli,
ili wamuoe kabisa, kwa sababu wasipofanya hivyo basi wajiandae kisaikolojia kwamba Irani naye sasa hivi anakuwa superpower ulimwenguni.
Sawa sawa.
Sio, umeelewa vizuri?
Nimekuelewa vizuri sana.
Naam.
Labda kama na cha kumalizia tumalizie tu.
Cha kumalizia tu niseme kwamba hizi ni tetesi. Kama alivyosema Yesu, kutakuwa na uvumi, kunakuwa na tetesi za vita, taifa litaondoka kupigana na taifa, lakini ule mwisho bado haujaja, Yesu anasema.
Ndio, yes.
Kwa hiyo ile vita yenyewe kubwa kabisa bado, ambayo vitakuwa ni vita vya Gogu wa Magogu. Katika kitabu cha Ufunuo 20 sura ya 7, Yesu anasema kutakuwa na vita ya Gogu wa Magogu. Gogu wa Magogu ni nani? Ni wazungu wao ambao ni watoto wa Jafeti.
Okay.
Ambao Yesu anasema jeshi hilo katika Ufunuo 22:7 wingi wake ni kama mchanga wa bahari, ambao litakuja kuishambulia hiyo nchi ya Israeli. Kwa hiyo vita vitakuwa, lakini baadaye wazungu hao watageuka Wayahudi.
Okay.
Kwa hiyo Wayahudi wanakuwa kwenye kipindi kigumu, na Qur'ani imesema katika sura ya 21 91 kwamba itafika kipindi hicho watakuja kufunguliwa Yajuju wa Majuju. Hata idha futihat Yajuju wa Majuju, watafunguliwa hawa, wataingia dunia nzima. Kwa hiyo Yajuju wa Majuju ndio Gogu wa Magogu, watoto wa Jafeti.
Ni nini hicho? Okay.
Ambao ni wazungu hawa, ambao wao sasa wanakuja kutaka kutawala dunia tena kinguvu. Ndio sasa Trump anasema Greenland ya kwetu. Umesikia Mwingereza amesema kile kisiwa cha Diego Garcia anataka kukabidhi kwa Seychelles, Trump anakataa. Anasema lazima kitawaliwe tena. Waafrika lazima watawaliwe tena kwa nguvu. Yote ni mipango mingine ambayo inakuja duniani sasa hivi kutufanya sisi tuwe chini yao au tutawale kwa nguvu. Kwa hiyo ndio tunakwenda katika mazingira hayo. Kwa hiyo katika hayo yote yakijitokeza haya, tuseme kwamba tungoje bado tuone nini kitajitokeza. Kwa hiyo ndugu zangu, leo nimezungumza ndugu yangu Simulizi kwa uchache, lakini bila shaka matukio haya yakiwa yanaendelea bado tutaendelea kuzungumza. Lakini niseme kwamba kama ninavyosema siku zote, na nitasema kwamba mimi niko hapa katika kituo hichi cha Madrasa Itisamu Billahi hapa Chamazi, nikiendelea na juhudi zangu za harakati za watoto na madrasa, na niendelee kuwahimiza ndugu zangu Waislamu wale wenye kusapoti kheri, tuendelee kusapoti madrasa yetu. Pale tuna vyumba vitatu vinataka tiles. Tuna madirisha yanahitajika, tuna mambo chungu mzima ambayo yanahitajika hapa, na majamvi ya kutandika chini hapa ni makapeti yanahitajika pale kwenye madrasa na msikitini. Zote hizi ni kheri. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu Waislamu wale wenye kusapoti harakati, na mwezi wa Ramadhani umekaribia kufika, tuna mayatima hapa tunawalea. Yote haya ni katika jukumu lenu kuweza kusapoti katika mipango hii. Kwa hiyo nitoe namba yangu ya simu kwa wale wenye kusapoti, waendelee kusapoti. Namba yangu ya simu ni 0714 82 91 91, 0714 82 91 91. La mwisho niseme tuendelee kusupport channel yetu hii pendwa ya Simulizi kwa wale walioko mbali na nje, ili tuendelee kupata vipindi vilivyo bora na vyenye viwango vya kimataifa. Kwa hiyo cha kufanya una subscribe katika channel hii uendelee kupata uhondo pekee kutoka Simulizi. Kwa hayo machache, tukutane kipindi kingine, tuseme asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante.